Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki wa gemu hii ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wadau wote ambao wanasapoti mziki huu wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo mwanamziki kutoka Nigeria ambaye muda mwingi amekuwa akimsapoti mwanamziki Harmonize kutoka Tanzania ambaye ni Burna Boy ameamua kuikubali na kutamani kuomba remix kwenye hii video ama ngoma ambayo ameachia Harmonize I Made It. Ndani yuko Bob Shmurda ambaye sasa hivi wengi wanamuita Dudu Baya wa Marekani, au sio? Lakini Burna Boy anasema kwamba anatamani sana Harmonize kama atakunjua moyo wake tufanye remix hii ngoma ya I Made It. Burna Boy anasema kwamba nimependa the way Harmonize alivyoimba mle ndani, lakini pia Burna Boy anasema kwamba amependa mistari ya Bob Shmurda, rapa huyo kutoka Marekani ambaye amefanya ngoma na akina Nicki Minaj, wakina Meek Mill na marapa wengine. Kwa hiyo nikaona nije hapa nizungumze na manager Dingano, analipi la kuzungumza baada ya Burna Boy kutamani remix ya I Made It ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo twende moja kwa moja tumsikie manager Dingano analipi la kuzungumza, lakini pia mtazamaji, endelea kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, tusikie mawe madini ya manager Dingano.
Bana, umwambie kitu kwa Harmonize.
Eh?
Burna Boy umwambie kitu kwa tajiri Harmonize.
Yaani Burna Boy humwambii kitu kabisa kuhusu Harmonize.
Rudia tena, msione Harmonize anapepea pepea tu. Muziki una mambo mengi, nyuma na watu. Watu wamependa instrumental na beat lile.
We beat tu.
Wewe utamasiala nini? Unajua wazungu wanaangalia vitu vingi ujue. Beat, instrumental, ala, vinanda, amimbaje, story ikoje. Oya. Wanyamwezi wamekubali ile ngoma. Sasa wewe ngoma ipo kwa P Diddy. Ipo kwa Jay-Z. Chukua hicho. Mziki mzuri ni ule ambao unasikilizwa duniani.
Unasikilizwa mbele.
Mapozi imefika Kenya.
Mapozi?
Imefika Kenya.
Jamani, imefika Kenya huko Mapozi? Jamani,
Rwanda imefika, Burundi imefika, South Africa imefika, Nigeria imefika. Kituo gani umeona Mapozi imechukua namba 1 Qatar, Mapozi imechukua namba 1 Denmark, Mapozi imechukua namba 2 Australia? Wapi? Mapozi imechukua namba 1 Kenya, wapi? Ah, hizo namba zinatumwa na Boomplay wenyewe, Audiomack wenyewe, Spotify wenyewe, Shazam, wala sio mimi na wewe. Wale kwanza wanatuma chati zile. Wala sio Harmonize, wala sio Mwambino, wala sio yao. Ukifanya vizuri, wale wenye kazi zao kule wanakaa wanaweka sasa vitu vyao. Kaka kaka wanapost. Alafu sisi ndo tunaona kule. Tuna Boomplay dui. Ah, kumbe mwamba anakimbiza, ndio tunakuja kuaminisha watu wengine huko. Sawa? YouTube hata mtoto mdogo anaona. Sawa? Hapa mtu ukimwambia hapa Audiomack ni nini ajui. Kwa lazima tuwafafanulie. Sio wote watajua. Boomplay ni nini haelewi.
Kwa hiyo bana Kwa hiyo Burna Boy amependa instrumental ya hii ngoma
YouTube tu. na DJ Khaled. Okay. Beat ile. Unajua wazungu wakisha kusikiliza wanarudi kwenye beat.
Sasa Burna Boy sio mzungu.
Nimekuambia hivi. Ah, Nigeria dunia nyingine bana wewe bana.
Nigeria
sasa je? Nigeria wametake over muziki wa Marekani sasa hivi nusu na robo tayari, bado robo tu.
Nigeria.
Sasa ndio maana Marekani watu wanaomba collab Nigeria. Au hujui swala hilo? Ah, Sharai Muda amepiga show juzi pale, amemtagi Burna Boy, wapiga remix ya nyimbo yao. Sio natoka leo sio kesho. Usher Raymond anataka collab na Burna Boy. Dunia nyingine hiyo. Usher
Raymond
anaimba na nani? Burna Boy. Giant wa Africa. Nigeria kwangu mimi ni Ulaya ile babu. Babu vipi wewe? South Africa Ulaya, Ulaya Nigeria yenyewe.
South sio Ulaya ile.
Wachezaji wote wa gharama Marekani. Wachezaji wote wa gharama duniani wanatokea Nigeria. Umeelewa? Labda nitoke huko. Wasanii wote wa gharama duniani wanalipa mabilioni kwa matilioni wanatoka Nigeria. Sio South Africa, Nigeria. Wafanyabiashara wakubwa wenye pesa duniani Nigeria. Sawa? Binadamu wa kwanza wanaoongoza kwa kuvaa vitu vyenye gharama duniani wa Nigeria ujue.
Sawa. Hapo hapo, na ndio maana leo nimeona Chris Brown amemzawadia cheni ya gharama Davido.
Kumbe umenielewa, kumbe point yangu eh?
Nimeipata point.
Umejua kwamba Nigeria ni Ulaya eh? Nchi nyingine ile. Tumekaa nao tu Afrika ndo kwa sababu basi tu. Chukua hii. Chukua hii. Dunia mzima hii inawafungua.
Wanaovaa vitu vya bei mbaya wa Nigeria. Hivi wewe umeshaona machifu wa Nigeria mtoto wao anaoa alafu wanavyotuzana hela?
Mambo ya kutunza na hela.
Sebule yote imejaa pesa kama godoro. Mtu anakuja anafanya yaani unaona bunda ile analipuliza. Oya, madhahabu chumba kizima kimejaa dhahabu, chumba kizima kimejaa dola.
Wa Nigeria hao.
Oya, huko nyuma kuna magari kiasi kwamba hata mzungu mwenyewe ndoto hiyo hana kumiliki. Wapo Marekani. Umeelewa? Sasa wewe kama Davido anamiliki ndege, sasa hivi anamiliki ndege tatu. Kuna mzungu Marekani wa kawaida ni miliki ndege tatu? Wapo. Tatu. Wapo wasanii kule hawamiliki hata ndege moja.
Marekani hiyo.
Yeah.
Lakini Davido ziko pale Lamborghini nini?
anazo. Majumba yote ya Davido, injinia wake anayetengeneza anatoka Marekani. Sio Afrika. Yaani hiyo anachora ramani ile. Tutengeneze gorofa tano hapa. Pita hapa, pita hapa, pita hapa, mzungu. Alafu akishamaliza ile nyumba anamkabidhi yule mzungu yule. Anauza. Inajengwa nyingine. Sijui umenielewa? Davido ana cheni hapa yenye thamani ya bilioni ngapi? Nikiongea hapa inaonekana mimi muongo. Sema mwenyewe. Anakuambia kabisa hii cheni kana Wanyamwezi tunavaga. Ile cheni ina thamani ya bilioni 30. Kuna cheni, achana hiyo na karibuni, kuna cheni moja hivi kama ina nini? Baba, kuna jingine amechukua karibuni hapa. Ukilifanya hivi kama linawaka waka hivi. Kile inaitwaje inaitwa hiyo?
Nadhani ni cheni kama Diamond ile.
Pumbavu mmoja.
Cheni za gharama.
Mabati yale Baba Levo ameshikwa shikwa siku ile amepiga picha asema Harmonize amekata cheni yangu. Wewe cheni inakatwa na Harmonize. Wewe tamasiala nini? Yale mabati yamegaiwa na Mwambino nawe vaa kidogo uonekane. Haya, umeshikwa kidogo tu iko chini. Hiyo cheni hiyo. Shika cheni ya Davido lile.
Okay.
Kongoya hivi, haikatiki ile.
Sawa, kwa hiyo Kwa hiyo Burna Boy huenda mambo yakawa ni mazuri kweli kweli baada ya kuipenda na kuikubali hii ngoma ya mwanamuziki Harmonize I Made It kwa mara ya kwanza kabisa.
pigia show hivi haikatiki ile. Nyimbo sasa hivi na kama wiki moja tu.
Ngoma ina wiki moja hiyo. Video one week.
Moto umeuona huu.
Moto ndio kwanza unawaka huu.
Rudi hapa mwezi wa tatu. Nimeona kuna category za tutuzo hapa.
Category za tuzo.
Umeona zile? Tunakomba si zote zile. Chukua hichi. Sasa msanii nani ameimba hapa muziki? Mama yangu single again ikihusika kwenye category aina yoyote tunazoa hapo. Awe Mnigeria, awe South Africa, tunabeba. Tukiwekwa na wabongo ndo hamna kitu kabisa, tunaondoka na kijiji. Tukipelekwa na Wasauzi ndo tunapiga KO kama kawaida. Kidogo Nigeria tu kidogo tunaweza kubishabishana KO KO light light.
Burna Boy na Harmonize wanaiva kweli kweli.
Yeah. Ni marafiki?
Marafiki hao.
Sio marafiki, ndugu.
Ni ndugu hawa.
Unajua ukishakuwa rafiki mmeshibana mnakuwa ndugu sasa.
Kwa Harmonize na Burna wameshibana.
Ndugu. Wana chat kila siku.
Kwa Burna Boy ameamua msupport bwana mdogo.
Kitambo tu. Long time mwanao yule. Genge lake lile.
Ni genge hilo.
Umwambie kitu. Bana umwambie kitu kwa Harmonize. Burna Boy umwambie kitu kwa tajiri Harmonize.
Yaani Burna Boy humwambii kitu kabisa kuhusu Harmonize.
Rudia tena, msione Harmonize anapepea pepea tu. Muziki una mambo mengi, nyuma na watu.
Konde Boy.
Sasa je, mmoja hapo ndio huyo hapo.
Kwa hiyo Burna yuko nyuma ya Harmonize.
Support. Kwa hiyo siongee kweli?
Mzee wa kilomita.
Nani BN au Bobo Shimuda. Yeye ni familia. Tumefanya kitu kifamilia, kitu kikubwa, kitu kimeenda mjini. Wewe ni familia, sio rafiki tena.
Mwamba na support tu.
Mwamba akiwa Ulaya na support, BN huko na support kila kukicha. Mwamba kila show anaye post ameweka hiyo ngoma. Support kubwa sana hiyo.
Bwana
amemchakaza mtu huko. Nani Bobo Shimuda ndio huyo miditi? Watu huyo. Ngoma inaondoka. Tunaombelea mvunje mtu kiuno.
Okay.
Ili ngoma iondoke vizuri. Sasa je.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.